Kwa jina naitwa Daudi Omar Abduli, nakaa Kilimahewa Juu na sheha wa Kilimahewa Juu mimi. Kwa kifupi, Mheshimiwa Karume namfahamu vizuri sana kwa sababu wakati ana siku aliokufa nilikuwa niko Mazizini nalelewa pale na Sheikh Daudi Mahmud ambaye mimi ni babu yangu. Tukaiona gari inatokeza mbio ambayo anaendesha Kanali Al-Mahfudh. Ikaja, mimi nilikuwa pale Migombani ilipo makao makuu ya jeshi. Kuiona ile gari tukaona Al-Mahfudh mbona kapita mbio hapa? Kwa sababu yule nimekaa naye sana mimi Al-Mahfudh pale mtaani. Kupita mbio ile akaingia makao makuu ya jeshi. Kimya kikatawala kwanza pale. Tunaona kimya umetawala sana. Kuna nini? Sasa tukaanza kuulizana. Kwa muda zinapita gari za wanajeshi. Yaani wanajeshi wakawa wametawala, maaskari tena wametawala, baada vurugu vurugu inapita vile, kila mtu hamkani hamkani. Tukasikia kuwa Sheikh Karume kapigwa risasi makao makuu na Humudi. Tuliposikia hivyo ikawa kwa kweli tena kila mtu ikawa alert sasa. Na kwa kuwa tuko pale ikawa tena mote mnalindwa lindwa mule, ikawa kwa kweli siku ile ikawa kama kitahanani kizuri vile. Sasa tulipojua kwa Sheikh Karume kapigwa risasi, hatukujua kama kishakufa hapo hapo au bado. Lakini ikawa tena tunasikilizia katika maredio, na kipindi kile tena hatupati kuranda sana.
Labda siku kama ya leo na tarehe kama ya leo inakukumbusha kitu gani?
Inanikumbusha mambo mengi.
Haya, na pale pale tunajifunza nini kwake kwa karne hii hapa?
Tuanze mwanzo au pale pale? Haya. Kwanza tujifunze uzalendo. Tuuchukue uzalendo wake. Na uzalendo ametupa baadhi ya watu wengi, ametupa uzalendo. Na ndokawa tumefikia hapa sasa hivi tulipo. Pamoja na kuwa tuna wakati mwingine tunatikishika, lakini uongo ule uzalendo unatukumbusha. Naam.
Ikiwa ni awamu ya 8 sasa, hii awamu ya 8 inashabiana vipi na ama inaingiliana katika maendeleo ambayo amefanya marehemu hayati Abeid Amani Karume?
Kwanza mimi mdau wa Mheshimiwa Mwinyi kwa kitu alichokifanya. Kwanza kaondosha haiba iliyokuweko, kaeka haiba new kwa sasa hivi, kwa sababu miundombinu ya barabara, majumba, si masihara katika miaka 4 au 5 ukajenga kama alivyojenga. Wewe jenga nyumba 5 tu utajikuta vipi? Lakini yeye kajenga ambapo mahali maajabu kabisa. Kwa hivyo mimi naona sawa sana Sheikh Karume. Sheikh Karume alikuwa ndo mambo yake haya.
Kwa kapata nyayo.
Kapata nyayo na anaona na anajua, nasema Mwinyi mdogo kwa nini, lakini anaona, anajua nini kinachotakiwa Zanzibar, kinachotakiwa maendeleo. Hata mimi ni mdau wa maendeleo, napenda sana maendeleo na nina ushahidi hasa wa kupenda maendeleo.
Labda kwa wito kwa Wazanzibari ama vijana ambao bado hawana historia nzuri ya Zanzibar hasa kwa hayati Abeid Amani Karume.
Kwanza wajielewe, maana kuna kitu kujielewa. Ukiwa utakuwa hujajielewa huwezi kupata kitu. Halafu kujenga heshima na nchi yako, ambapo tukifika ndo tunakwenda kwenye uzalendo. Uzalendo unaingia heshima, halafu unajua nini nakifanya. Kwa hapa tulipofikia si padogo, wala siwezi kusema pakubwa, kwa sababu bado tuna songa mbele. Sasa mimi nilikuwa nakiomba tu kwa Wazanzibari wote, kwanza tusipende kusikia maneno ya kipumbavu pumbavu ambayo hayana maana. Tusikilize viongozi wetu wanaposema. Hukulifahamu, tafuta mtu alolifahamu akueleweshe, kuliko kuwa unalipandikiza wakati hulijui. Sheikh Mwinyi kaja kuiweka haiba mpya kwa sasa hivi. Hatuna ujanja kwa kusema kuwa hakuweka haiba mpya. Ukienda airport sasa hata ukifika huku wewe mwenyewe unajisikia. Ukitoka, yani kwa kweli mote kaweka sawa. Sasa akapata nyayo ya Sheikh Karume. Aidha kamsikia, aidha inawezekana kaona historia yake ile, akaona kumbe kinachotakiwa hichi.
Mimi naitwa Hassan Juma Juma, ni sheha wa shehia ya Chumbuni, lakini pia ni mwenyekiti wa masheha wa wilaya ya Mjini. Mimi marehemu Mzee Karume nimefahamu kabla sijakuwa mtu mzima. Mambo ya siasa yale kati ya 60, 63, 62, wakati ule vugu vugu la kisiasa mimi nilikuwa namfahamu. Alikuwa anakuja kwetu, mimi kwetu Chaani, mkoa wa Kaskazini Unguja. Alikuwa anakuja kule anashughulikia mambo ya kisiasa na mambo mengine. Kwa hivyo mimi nilikuwa namfahamu na mwenendo wake ilionyesha mapema kwamba huyu mzee atakuwa ni kiongozi wa watu, sio wa mtu, wa watu, kwa sababu alikuwa anapita akisaidia, akusema maneno namna gani nchi ataendeleza baada ya kupata uhuru. Kwa hiyo mimi Mzee Karume nilikuwa nafahamu hivyo. Lakini pia baada ya mapinduzi Mzee Karume mimi nimemfahamu na mwenendo wake mzima wa maendeleo, namna ya kuwahudumia wananchi, basi pia mimi nimemfahamu. Moja ndio ilikuwa nimeliona na nimelipenda zaidi, kugawa eka 3 kwa wananchi wale maskini. Wanatoa hata huko kwetu Chaani katoa mashamba mengi tu, lakini pia mambo mengi yalikuwa bure, matibabu bure, maji bure na mambo mengine alikuwa anafanya bure. Kwa hivyo Mzee Karume nimefahamu katika hali kama hiyo.
Siku kama ya leo na tarehe kama ya leo inakukumbusha kitu gani?
No, kama taruhusiwa kulia basi ningalilia, kwa sababu mimi nilikuwa bwana michezo. Mzee Karume tulikuwa naye katika sherehe zetu za michezo, akatupa zawadi siku hiyo leo ambayo alikuja kafia. Baadaye hapa hapa tulipo, mimi nilikuwa niko Maisara hapo kambi ya michezo. Kaja nikasikia tu kwamba mzee kashapigwa risasi na mahaini. Ukweli sote tulisikitika pale. Hicho ndio kilichokuwa kimenitia unyonge. Mzee Karume kweli alipokufa sote tumesikitika sana, na hakuna aliyopata raha wakati ule.
Ilikuwaje kipindi hicho?
Kigumu. Kilikuwa kigumu kwa sababu kwanza tunakumbuka zile fadhila zake na upendo aliokuwa ametupa, hasa kwa upande wa wanajeshi. Mimi nilikuwa mwanajeshi. Wanajeshi alikuwa anatupenda sana, kwa sababu alifika kufika pahali akasema, wanajeshi mnapenda sawa sawa na mwanangu Amani au Ali. Wakati ule tuko katika mafunzo magumu tu ya kijeshi. Sasa alipokuwa akisikia mizinga yule mtu yule mzee yule, wakati ule naye kapitia mambo ya askari, basi alifika akasema kwamba katika hotuba yake anazungumza na majeshi kwamba mimi nawapenda majeshi kama anavyompenda mwanangu Amani au mwanangu Ali. Kwa hiyo yule bwana alikuwa kufa kwake siku ilitutia unyonge sana kweli kweli.
Tunajifunza nini katika zama hizi kwa sasa kupitia Mheshimiwa hayati Abeid Amani Karume?
Nimeona nimejifunza kwamba viongozi wengi hawatuliokuwa nao kutoka kufa Mzee Karume mpaka sasa hivi Mheshimiwa Hussein Ali Hassan Mwinyi, Mama Samia, wanafuata nyayo zile zile za maendeleo aliokuwa akiendesha Mzee Karume, na ndio vile vile wanapopita
Lakini kwa maana hiyo Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi ni zile zile nyayo ambazo anaenda.
kabisa kabisa, kwa sababu yeye alisema kwamba anataka kuifanya Zanzibar iwe nchi gani sijui bila ndio kusema. Sasa hivi na maana Dubai au wapi, lakini na yeye vile vile Mheshimiwa Hussein Mwinyi anatuelekeza kule kule. Mimi Dubai nimeshakwenda, nimeshaona, ndio vile vile tunapokwenda.
Sasa unahisi kufuata Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi nyayo za Baba Karume ni kuwa na uelewa wa historia yake ama kuwa na uchungu wa nchi yake?
Kwanza sina uhakika kwamba yeye Mzee Karume alimfahamu Mheshimiwa Hussein Mwinyi, lakini kama alimfahamu basi amesoma, lakini kama hajamfahamu basi zile nyayo alizopita Mzee Karume tunamwambia ndio humo humo alizopita yeye. Tena yeye kidogo anazidi
Kwa hiyo anazidi kuendelea kufanya yale ambayo mazuri.
anazidi zaidi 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 zaidi. Wewe angalia sasa hivi haya majumba tuliokuwa nayo, mabarabara, mahospitali. Mimi ninavyokuambia ni sheha wa shehia ya Chumbuni katika jimbo la Chumbuni. Mimi nimefaidika na hospitali ya wilaya na skuli za ghorofa na mambo mengine tunayo
Kwa hiyo tuseme Dr. Hussein Ali Mwinyi amebadilisha Zanzibar.
zaidi ya sana, kuna sana na zaidi ya sana. Kama kabla miaka mitano huko nyuma ulikuja Zanzibar, sasa hivi kuja tena Utasema labda siko, utasema hapa sasa hivi nimeingia nchi nyingine na labda nakimbilia Dubai au nchi nyingine zile zinazo maendeleo zaidi sana.
Napotea.
Mheshimiwa akaifanya.
Sasa wito kwa vijana wa Zanzibar ambao bado hawajawa na historia nzuri ya nchi yao.
Wasome historia, kwa sababu kwa hivi hivi tu watadanganywa. Kuna watu wanatudanganya, wanadanganya, mimi wanadanganya kwa sababu nimeanza mbali kuona barabara za leo. Sasa mimi nimefahamu mengi, na wao sasa wale wasome, na sisi wazee kama sisi tuwasomeshe wale vijana wetu, tuweke historia kama madrasa au pengine maskuli humo, kuanzia primary huko waanze kusoma historia. Zamani ilikuwepo historia, lakini sasa hivi imeondoshwa, warejeshwe, waangalie namna gani tulipokuwa Zanzibar, Mzee Karume kaichukua vipi na Mheshimiwa Hussein Mwinyi anaichukua vipi, anaipeleka wapi. Sasa tunakwenda vizuri zaidi.
Na mtazamaji wa SK Online TV, kama tulivyowasikia wazee, historia fupi ambayo wameweza kuielezea kuhusu Mheshimiwa Hayati Abeid Amani Karume, ikiwa leo basi ni dua maalum kwa ajili ya kumwombea pale alipo, basi Mwenyezi Mungu amfanyie kila wepesi. Ulikuwa nami mtangazaji wako Zura Salim pamoja na piga picha yangu Hadis Muhammad. Tukutane muda na wakati mwingine. Asante na kwaheri.